Oh.
Bro, mbona smile hivyo? Uko fiti?
Ah, niko poa, niko poa.
Uko fiti?
Niko poa, niko poa.
Oh my God.
Niko poa.
I really want to lay it today. Late today. Unamaanisha nini?
That's girl to girl talk.
Lay it. Are you a lesbian?
Yeah, not really, not really.
Eh? Are you a lesbian?
She's my close friend. That's why I have to call her
Na mbona
So why do you want to say it's late today?
babe.
Are you a lesbian?
Not really.
Hebu leta simu bro, tafadhali.
Ah. Ah, kwa nini unataka kuangalia wateja wangu?
Hebu niangalie.
Ah ah.
Bro, hebu niangalie.
Ya, hii hapana hii.
What's wrong with you, bro?
Ah ah.
Ah, hatuna shida. Si uko sure si yeye.
Ah, si lakini ah ah.
we can just look at the number.
Ah ah.
Eh.
Acha niangalie tu namba.
Ah ah.
So wacha tu tuone.
Baby, why are you doubting me?
Tunaangalia tu.
You know me and you know me better.
No, nataka tu ku get facts right, hakuna kitu ingine.
This is not what you should do. No, I'm sick and this is what you have to do. You just arrived and you're already doubting me.
No, not you being sick. Usi play victim hapa, just give me the phone.
No, this is not what we're gonna do. I'm sick and this is what you have to do right now.
Ah, si nipatie tu simu mama.
Leo wana nguvu na badi wewe unajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, ukiniangalia hiyo introduction mademo wanasemaga si mademo wanaume wanasema hiyo kitu inaleta mautamu fulani.
Mautamu.
Au sio?
Eh, hiyo ndo iko, I guess. Kama hata mi I reached out to you.
Maze.
Yeah.
Anyway, so I'm very happy. Bro, niliona umempigia simu na akasema yuko ako karibu sana kufika.
Ako karibu, yeah. Maybe ako around the waiting place, I don't know. Anafaa kuwa hapa in a few minutes, I guess.
Okay. So bro, what are you expecting by the way? So what exactly made you feel like okay, inafaa kuja hapa?
Ah, inafaa kuja hapa. I just want to see her.
Alafu another thing you told me you want to introduce her to the world. Bro.
I want to introduce her to the world. Nataka kila mtu ajue ili the next time wana mess na yeye, wajue ni nani wana mess na yeye.
Wajue ni nani?
Bro, hata bunduki tutatafuta kama we have to protect her.
Okay, I understand. So bro, as much as you want to protect her, pia mimi kuna kitu huwa nafanyaga sana. Aya, ama ndio hawa?
Oh.
Bro, mbona smile hivyo? Uko fiti?
Ah, niko poa, niko poa.
Uko fiti?
Niko poa, niko poa.
Oh my God.
Niko poa.
Oh, unakaa vizuri.
Wow.
Oh, babe, ebu let me see. Walikuumiza? Yeah, I'm so sorry. Sa mama, don't worry, ebu kuja hapa.
Wow, this love, man, this love. Let this love locate me.
I missed you more.
Let this love locate me.
Oh my God, God, you look amazing.
Wow.
Ay, jamani, hebu nipe 360. Oh, ah, baby.
Wow.
I missed you.
I really missed you. Oh my God.
I missed you more. Come on, usilie. Niko hapa, eh? Sawa bibi? Okay, come on, come on, my love.
Let this love locate me, please.
It's okay, baby, sawa. I got you.
Wow.
Sawa sawa, mama.
Welcome, welcome.
I'm here. Thank you, thank you.
Mkoaje lakini?
What you say?
Mkoaje?
Hi.
Hata hujaniona?
I'm sorry.
Kwaje?
I'm just super excited. Hi.
Au kwaje?
What?
Oh, yeah, baby, let me introduce you to him. Umeona bro, this is what I've been talking about. How many, umeona wanaume wangapi wanapewa flowers, bro?
Love, this love.
Okay.
Kwaje? Na wewe ni nani?
Niko poa, niko poa.
Kwaje?
Ah, niko poa.
Okay. Baby,
This is Paul, the one I told you, my driver.
ah, Paul, na anakaa very different kwa nini? Unajua tukiongea kwa video call, hata kama tujaongea for long, uko fiti.
Ah, niaje bro? Niko poa. Ah, niko poa, niko poa kabisa.
Bro, uko fiti.
Ah, niko fiti kabisa.
Do you have driving experience ama unataka kuweka mwanamke wengine?
Thank you so much.
Ah.
Unaona vile napenda bro, usijaribu kumweka kwa msitu bana, kwa mtaro.
Ah, siwezi, siwezi. Ah, mimi niko poa, niko poa. I drive, you drive.
So,
Okay, so you do your work very perfect.
I do my work very perfectly. Mimi ndo namtake around, na drive around the town. Anajua town venye kuko. Sa na yako huko hivi, huko hivyo nje, mimi ndo natekea mali yake huko hivi kwa poa poa huko hivi.
Okay.
Ah.
Wow. So bro, unasikia vile anasema, by the way, he's saying he has been taking care of your woman very well and I love it so much.
Yeah, thank you so much. First of all, bro, unajua hata kama tumeongea tu kidogo, but I believe you're an honest man and thank you for taking good care of my beautiful woman. Thank you so much.
Usijali, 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 usijali.
And so baby, meet my friend anaitwa
Yes.
Yeah, my name is Lamonike.
Lamonike.
Now, by the way, I'm really happy to see you. Now, by the way your man was explaining to me, I really feel like he loves you so much. For real, I'm very assured, be assured of that, by the way. He loves you so much. Now, by the way, that's what makes me more happy because unajua kwenye maisha ya mahusiano kupata mtu ambaye anakupenda kihivyo sio rahisi. So, na by the way, mahusiano au life imekuwaje wakati mwingine unajua bwanako ako mbali huko hapa ama jogoo wiki sana?
Really. First and foremost, I'm super excited to see him. First and foremost, I don't know what to say, but welcome back.
Thank you.
It hasn't been easy. I'm still under a little bit of trauma, but I'm happy he's back.
It's okay.
Hope I'll be okay. Yeah.
You'll be fine. I'm here. So baby, you don't have to worry. Okay, I got
Okay, so what's the plan? So are you planning maybe to take her to the US or something, bro?
to the US. Hii imekuwa tu on my mind for a long time, but since ilikuwa kukam kumuona, first of all, I'm focusing on her, her health, nione everything is okay. I make sure kona good security. Actually, we can talk here, tunaweza organize na Paul after I go back, endelee kumchunga ili kitu kama isi happen tena. And then after that we can plan, I can come back, get married to her. Na sasa unaona she'll get married to me, not the other way round. She'll get married to me na tutarudi pale hivi. I'll take her back.
Wow. So bro, there is a thing ambayo ili happen, ulisikia vizuri. I'm very sure ulijua because vile alikuwa kidnapped and everything. So nikuulize bro, where were you akiwa kidnapped?
Nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa nimeenda ku grab some things kwa groceries. So ile kurudi nikapata yuko kwa nyumba amekuwa kidnap. So ile kukuwa worried kumpigia simu, simu yake iko inaingia. After some few hours ndo nikapata phone call from another number na nipigia girlfriend wake amechukuliwa. So nikajiuliza, but nilimwacha hapa, so
Nani alikupigia simu unasema?
simjui, ilikuwa ni strange number anaona.
Why did you not inform Wayne?
Ilipata kaa bado sikuwa na namba ya Wayne. Yeah, sikuwa na namba ya Wayne.
Oh, okay.
Unajua venye alikuwa na video call, girlfriend wake ndo alikuwa anashika, then alikuwa ana introduce na bonga na Wayne kwa simu 1 2 3.
Okay.
But sikuwa na namba ya Wayne ile tunaweza ongea naye kwa simu. So nilikuwa worried pia mimi. Ile kukuwa worried, so nikafanya juu chini, ndo nikaenda police station nikaripoti hiyo incident nini nini, tukachukua OB number so tukaanza kufanya search juu chini. So tukampata somewhere, hawa si waka require, walikuwa na demand some money ndo wamrelease. So hapo hivyo ndo nikamwambia for now I don't have that kind of cash. Walikuwa wanataka 1.5 million yenye mimi sikuwa nao for that time. So hapo hivyo ndo tukajaribu kunegotiate nao, wakakataa. Wakakataa, so kukataa, mi pia sasa nikaanza kuwonder pesa huge number like that, huge ransom of money like that nitapata wapi sahi? So nikamwambia wanipatie chance niongee na yeye ndo anipatie nijue penye anaekanga credit card yake, ATM card zake, ndo nione vile tunaweza withdraw money niwapatie. So wakampatia simu, hapo ndo sasa nikapata some cash, nikaenda kwa ATM nika withdraw cash. So ndo wakaniambia place nafaa kupeleka, ndo nikapeleka huko hivyo, nikapata alikuwa na very bad state.
So bro, hiyo pesa ambayo ulipomwomba credit card, hiyo ndio pesa ambayo ulikuwa umemtumia 1.5 million?
Yeah, nilimtumia kwa bank account yake, so I guess from there sasa ndo alichukua account yake niyo credit card yake, wakaenda waka withdraw hiyo do.
Okay.
Yeah.
Wow, I'm really sorry for everything, by the way, bro. Na thank you for being a good friend and a good brother, bro. It's not easy. It's not easy to have somebody like you. Na by the way, what will you tell Paul?
Paul, again, mi nakwambia thank you so much.
Haina shida.
I really appreciate. Unajua si kila siwezi patana na wasi wengi wanafanya something good out of nowhere. Yani wanaitoa huko ndani kabisa. I really appreciate.
That's true, yeah.
Mungu akubariki. Yeah, na unajua
Itakuwa umpige kajai, kajai, kajai.
kachai atakunywa. Hata kama sio chai, ni chai peke yake ama we can also do some other things, si ndio?
Haina shida.
Haya, ni sawa.
So anyway, so how life imekuwaje kwa upande wako tangia ukuwe kidnapped or everything? By the way, unajua pia I really feel your pain. Na pia as much as I don't know what you are passing through, I really feel his pain pia vile ana explain, anasema kuwa you were kidnapped na pia kumbe aliamua kutuma 1.5 million, ndio hivyo ndugu yako hapa akaenda aka withdraw akapatia watu ambao walikuwa wamemteka nyara. You see, by the way, Paul, thank you for being a good friend. Thank you for being a good person because unajua that's being a good to your boss. It makes her to feel like okay, you are such a nice person. Ndio? Alafu another thing nakuuliza, jina lako ni nani?
Mary,
Mary. Okay, Mary. So wewe changamoto zako zimekuwa zipi tangia ukuwe kidnapped?
They really tortured me. Kuchapwa, kunyimwa pia chakula.
But I can see you don't have any, hauna alama zozote.
I have them on my back na pia mikono iko weak. So it wasn't an easy one for me, to be honest. Yeah, I'm still not okay. I can't even express it because it's just a big trauma for me. Yeah.
Well, I'm sorry, by the way. I've never encountered such a situation in my life. Now, I've never done such a thing, but I'm really happy because unajua, bro, you really love your woman. Now, I don't take it for granted, bro.
Yeah.
That shows how much you care about her. Just imagine taking a flight kuja hapa Kenya just because of her. It's not easy.
Hii si rahisi.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Bibi, nimetoka personally, I came to see you. Si ndio?
Thank you.
I'm sorry sahi I don't have some gifts, lakini tukitoka huko, I promise you. Anything you want, okay bibi?
Thank you. I'm happy that you're here because I couldn't take it by myself.
Uh-huh.
It's so traumatizing.
Na it's okay, it's okay. Mlienda hosi after the nini, daktari alisema nini?
Yes, we did. So, yeah.
You'll be fine.
I'll be okay.
Bed rest.
I'm still having some painkillers and then I go for checkups.
Aha. Aha.
Yes.
Na amekuwa akitulia, hafanyi kazi, si ndio?
Amekuwa ametulia.
Okay, bibi.
Nilikuwa nimemlinda vingi.
He has been taking care of everything. He has been very supportive.
Good care of you. Thank you. Nataka utulie. Sasa juu I'm here, all you have to do is wait, okay? Baby, I got you.
Wow, bro.
Thank you.
The love you have for your woman, I swear it's extraordinary. I've never encountered such a situation, bro. But I'm really happy for you, bro. You're such a nice person. You'll make a good family as much as you're young. I really feel like inafaa mzae watoto.
Sasa hiyo ni ya kubali. Mi niko very ready.
We're on it, on it, on it, on
We are on it.
Bro,
On it.
it.
unafurahi?
Yeah, on it.
Unafurahia?
Anafurahia hizo wenye wanapendana. It has been long.
It has been long.
Yeah, it has been long sana.
Okay. Wow. So the love here is crazy, bro. Na by the way, I don't take it for granted, bro. Na by the way, mahusiano kama haya ndo tunayotaka jamani. Hawa wacha wakuwe kwa example jamani. Just imagine. Kwa example, si ndio?
Tuko example. Everybody should emulate this love bana. Kila mtu anafaa sasa hii Romeo na Juliet wasahau sasa.
Bro.
Hata mimi napendea hiyo mapenzi yao wenye wako nayo. Imekuwa long distance lakini bado walikuwa wame maintain.
Wow.
Hiyo communication, wanaongea daily on video calls, waki take care of each other, wana communicate.
Okay. So nikuulize bro, so you've been staying there with ama ulikuwa unakuja unampeleka unaenda kwako?
Sometimes nilikuwa anakuja na namwangalia venye saa hiyo incident iliyokaa, so ilikuwa inabidi sometimes nalala kwa nyumba nikimwangalia juu alikuwa anaogopa kwa nyumba akibaki peke yake.
Okay. Pole bro. Anyway.
Thank you. Again, thank you. Najua hata sijui, I'm short of words, bro. Thank you so much for taking good care of my woman. Thank you. Unajua uliacha shughuli zako maybe here and there. I'm so happy. Thank you.
Wow.
Baby, can we go? I'm tired. I can't stand anymore.
Okay, it's no problem.
I feel like, yes.
Okay bro, kabla hujaenda tafadhali. So mimi najua kitu tunafanyaga, siko ubaya na si eti niko hapa kuharibu mahusiano, lakini the way they're loving each other, I believe there's nothing inaweza kuwa ni mbaya kwao. Hebu nisaidie simu yako. Hey, you have a good phone, bro.
Thank
iPhone 16 Pro Max.
16 Pro Max.
Wow, that's a good phone.
Thank you.
Nisaidie simu yako. So, sina ubaya. Na by the way, as I told you, si wewe unajua. So mimi naitwa Lamonike. Na mimi kuangalia simu yako haimaanishi kama nataka ku Hebu shika hivi kwanza simu yako, shika simu yako. Bro, shika nifungulie hiyo nini? Ama wewe uweke Face ID, ama hujaweka Face ID? Haya, sana naona ishafunguka.
Iko sawa.
Wow. So, nataka tuangalie. Bro, ukiwa majuu, let me just be sincere with you. Nisipate ukiwa una cheat huyo wife yako.
Sijui nani, wacha nikwambie bro. Acha nikwambie. Mimi wasichana nimesahau. Acha okay, sijui kama okay, let me just say this. Acha ni tu niseme nitoe. Ilikuwa huko ni monkey business.
Monkey business ni nini, bro?
Monkey business pale, unaingia pale, unachukua mafuta yako clean.
Uko na ujinga for real. For real.
Unachukua, unatulia pale, una picture yeye, unaekelea picha yake pale.
Are you okay with that?
I don't know what to say. I don't know.
And then you get down with it, kunyonga kunyonga.
Anyway, I'm sorry to akinicheka kwa ubaya, mimi sijacheka kwa ubaya, bro.
Naelewa hiyo yote si ati nili
Really?
Na wewe pia ni monkey business.
Yeah. Yeah.
Okay. Anyway, sawa. So bro, ai tena imelock bana.
Hapa, okay.
Oh, imefunguka.
Good. Eh, uh-huh.
So, nataka tuangalie haraka haraka.
Eh,
Kwenye calls naona namba mingi za US nini nini. Naona oh, umemsave my babylicious.
Babylicious.
Wow.
Yeah, Babylicious.
Why have you saved a babylicious?
Ay, she's my everything bana. Hiyo ndo nasikia ni najua pia ni delicious, so you have to.
Eh? Ziet. Ziet.
Yeah, you have to.
That's so good. Wow. Bro, you really love your woman.
Yeah.
So anyway, so tuangalie.
I do, I do. Mhm.
Na mbona una message mingi mingi ulifanya kudelete?
Hapana.
Wewe kijana IT wewe sikuone musuli.
Ah, iti hata kama hapana. No, ikifika ni
Anyway, so hapa sioni message mingi, naona Babylicious tena, acha niingie hapa WhatsApp. Babylicious, Babylicious. Hey, I can't wait to see you.
Eh,
Naona kabisa anakutumia emoji za kulia. Mbona kuna mtumia emoji za kulia sana?
I was going through a lot, and I really wanted him to come back because having somebody else who is not your love is not easy.
Okay.
So I wanted him to be there to comfort me, to hold me. Yeah, and I was going through a lot of pain.
Oh, I'm sorry for that.
Thank you.
Wow. So, tuangalie sasa hapa kwa WhatsApp. Acha tusearch jina kama okay, mnapenda kuitana majina gani? Ai, mbona ume unlock simu?
sana sana na
Lock your simu tafadhali. Lock simu tafadhali.
sana sana mama
Na yeye anapenda kuita nani?
nanitanga nani bibi? Hebu tell him.
My sweet pie.
Wow.
Mhm.
That's so interesting.
Ah.
Acha niangalie mama. Mama, acha niangalie hapa ni search mama. Mama, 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 mama. Kwa Babylicious mama, mama, mama. Ai, bro.
Ah, mama, mama, mama.
Mama, mama. Eh, bro.
Yeah.
Mama, mama. Umesema jina gani ingine unamuitaga?
Ah, mama, namwita mama. Sometimes I can call her darling kidogo.
Sema haraka, sema haraka, sema haraka haraka. Darling.
Darling, eh.
Acha niangalie. Darling, darling.
Eh.
Babylicious tena darling, darling. Hey, bro.
My love, eh. Mm?
Bro, you really love your woman.
I do, eh.
That's unbelievable. But then naona kama hakuna makosa kwenye simu yako.
Yeah.
Let me believe you delete because I use and delete some wakati mwingine.
Ah,
Let us yangu.
ni sawa.
Let me unlock it.
Mbona kuna wasiwasi?
Niko sawa.
Uko sawa?
Yes.
Lakini hauna wasiwasi. Watu wako na wasiwasi wanaonekanaga, si ndio?
Yeah.
Wow, so let us do this.
Mm-hmm.
My everything. Umemsave my everything. Ama si yeye?
Mm,
Namba ni yako bro?
Aha. Yeah, hiyo ni yangu.
Wow.
Yeah, hiyo ni yangu.
So you are everything.
I'm your everything, si ndio?
yes.
Yeah.
Wow.
Eh.
That's interesting, bro. I'm really happy by the way for you.
Yeah.
Now, let this love locate me, please.
Amen.
Mniombeni. And then kwa Pastor Nganga mniombee jamani, mapenzi kama yaniangukie. Anyway, so tuendelee.
Aha.
Hapa nana kama ana chats mingi. Na iko my everything. Oh, hii time uko umempigia akikuja.
Hiyo time nimempigia kikame.
Okay.
Eh.
Hebu tuende WhatsApp haraka haraka. Hapa.
Mhm.
Aya, umeweka lock hapo. Mbona umeweka WhatsApp lock jamani? Mbona umeweka lock WhatsApp? Eh? Is there something fishy?
It's not really.
Okay.
Yeah.
So search aje?
Unaweza.
Search aje? Mbona ka
Mm. It's okay. Go ahead. Go.
Ah, mimi sijui kitu na search wewe. Niambie ni search nini?
Mm-hmm.
Bro.
Aha. Babe, hebu search babe.
Babe.
Eh.
Babe.
Eh.
No, babe.
Okay.
Eh?
Babe. Babe, naona my everything, Charity.
Mhm.
Kwenda chini.
Charity.
Mm-hmm.
Nani huyu mwingine? Grace, Charity, Grace. Hebu tuangalie wote. My everything babe. Nataka tuangalie. Unajua nyinyi wanawake siku hizi ni wajanja.
Not really.
Eh.
Eh?
Charity.
Charity is my friend, the one I normally tell you about, the lady.
Okay. Grace, okay.
Ah,
Yeah.
Acha niangalie Grace. Acha nifungua hii ya Grace kwanza. Grace my love. Anakutumia vile ako vacation. Diana akwambia let you just come with your man here. You can see I'm with your man. Okay.
Eh.
Ah, wanakupatia pressure mpaka unataka ku
Wasikupe pressure tena.
Grace amepeleka vacation. Naona mpaka ametuma picha.
Yeah,
Lakini I believe I thank God si picha ambazo ni mbaya. So
Eh.
yeah.
I'm sorry because I'm sorry but I have to do this because unajua pia ingekuwa ni picha mbaya
Mm-hmm.
Eh.
ningeacha kuangalia, but I had to do this. Ndio?
Eh.
It's okay.
My everything naona ni wewe.
Ni mimi.
Charity, acha niangalie Charity. Charity. Hii mbona sound kama for sure? Why this number is sounding somehow fishy? Charity, hi babe.
Charity.
You know everything we planned, everything is going on well. Uko wapi? Ukuje unipick. What's up?
Well, tunaitana tu baby hivyo. There's nothing else.
Wow.
Charity.
Yes.
Charity, hebu tuangalie.
Can't pick you. Mbona?
Na mbona unamwambia you miss, you miss, you miss, you miss him.
She's my friend.
I miss you.
I really want you late today. Late today.
That's girl to girl talk.
Unamaanisha nini? Late. Are you a lesbian?
Yeah, not really, not really.
Eh? Are you a lesbian?
She's my close friend. That's why I have to call her
Na mbona
So why do you want to say it's late today?
babe.
Are you a lesbian?
Not really. Yes, not really.
nakam why mbona nakam kukupik kwani Paul?
Hebu mpigie bro, mpigie simu.
She's my friend.
Hii ya Charity.
This is a girl to girl talk.
Okay, Charity.
Charity. Charity. Sim 1, sim 2.
Someone. It's a lady.
It's a lady. Okay.
Yes, she's my girlfriend. We talk a lot together. We share a lot.
Hauna hii namba ina credit, my dear. Have you done it intentionally?
Not really.
No, we have to do this.
Yeah,
Nipige na namba gani? Ni hiyo namba moja.
yeah, that's the number.
Let me buy for you credit. Ama mbaie credit ukiamua, bro.
Tunaweza mbaia.
Ama nimbaie. Mimi naweza mbaia. Unafikiri siwezi mbaia ama nimpigie na simu yangu?
Eh, mpigie, shika shika, mpigie na hii yangu.
Ama mpigie na simu yako? Na yako, si ndio?
Yeah.
Haina shida. Unajua pia ni vizuri tumpigie. Hebu niambie namba 07.
41 95 44.
So unajua marafiki wake wote, bro? Ah, usisome hiyo namba yake yote tafadhali. Tafadhali. Unajua tuko kwenye social media pale italeta mashida mkubwa. Charity ataanza kutafutwa na kumbe ako na bwana. Si ndio?
Yeah.
4 408. Hii namba iko sawa?
Yes, iko sawa.
Yeah, iko sawa, si ndio?
Yes, iko sawa.
Yeah, ndio hiyo.
Sawa.
Charity.
Ni nini? Ama ni mtu mwingine anakupigia?
Sawa.
Ah. Ah. Hawa ni wateja wangu, hawa ndo wamenipigia.
Okay.
Hawa ni wateja wangu hawa.
Okay.
Hebu call it again. Ha, ni kama amekata.
Utampigia tena. Hebu leta simu bro, tafadhali.
Ah. Ah, sawa, kwa nini unataka kuangalia wateja wangu?
Hebu niangalie.
Ah.
Bro, hebu niangalie.
Ya, hii hapana hii.
What's wrong with you, bro?
Ah.
Ah, hatuna shida. Si uko sure si yeye.
Ah, si lakini
We can just look at the number.
Eh.
Acha niangalie tu namba, bro.
Unajua wateja wangu sawa, wewe hufai kuingilia.
Wateja wako naona tu namba alafu that's it.
Eh. Hawa ni wateja wangu, hufai kuintervene kwa wateja wangu.
Let me just see. Bro,
Hebu nikate tena nipige. Labda tunakuhukumu vibaya.
hebu piga piga mara ingine.
We.
Si namba yake hiyo.
Eh?
Si namba yake.
Ah, bro, hebu leta simu hapa.
Acha tuone. Acha tuone bro.
Bro. What's not happening?
Nothing.
Eh?
Mbona yeye ndo tunampigia na simu yangu, simu yake ina nini?
It's not his number.
It's ringing.
It's not his number.
Mbona anatoroka?
Okay, no, mbona ameenda?
I don't know why.
Mbona ametoroka?
Mbona na so fishy?
You should ask him. I don't know why. No, wait.
Charity, hapana, hapana, hapana.
Hmm?
Charity. Okay, mbona ameenda?
I don't know. Ask him. I don't know.
Okay, what is going on?
There's nothing going on. You shouldn't even doubt me. You should ask him.
Ebu bro, ebu give me your phone tena.
I don't know what is going on.
Ebu let's see your phone again. Let's see your phone.
There's nothing going on.
Unajua, so wacha tu tuone.
Baby, why are you doubting me?
Tunaangalia tu.
You know me and you know me better.
No, nataka tu ku get facts right, hakuna kitu ingine.
This is not what you should do. No, I'm sick and this is what you have to do. You just arrived and you're already doubting me.
No, not you being sick. Usi play victim hapa, just give me the phone.
No, this is not what we're gonna do. I'm sick and this is what you have to do right now.
Ah, si nipatie tu simu mama.
We, bro.
Sasa okay. Okay bro. Okay, mbona nampigia na simu yangu? Okay, Charity kunaendaje?
Eh, bro, ebu, let's see what we'll do, please. Why are they behaving so fishy?
And why is she going? Maybe hata nafaa bro, hata tungeachana naye. Unajua hata kama ni mgonjwa, we should try and get.
We. Anyway, sawa, sawa.
Hapana.
Let's see what to do.
Okay.
What?